Wakitoa nafasi kwa wakulima hao, mkuu wa kiwango cha utafiti wa mazao ya chakula kutoka Taasisi ya Kilimo Zanzibar, ndugu Salum Faki Hamadi pamoja na Hamza Hamidi huko katika bonde la Kwale Mponda ambalo linatumika kwa ajili ya utafiti wa baadhi ya mbegu, wamesema lengo la kuwashirikisha wakulima hao katika kufanya utafiti wa mbegu za mpunga ni kuona wakulima hao ni kwa kiasi gani wananufaika na kilimo.
Wenyewe, kwa sababu tuna utafiti shirikishi. Utafiti tunafanya, baadaye tunawashirikisha na wakulima ili matokeo ambayo tutatoa yawe ni matokeo ambayo tunashirikisha wakulima wote, na kama tulivyoona wakulima wamepata fursa ya kupitia katika shamba letu hili la majaribio la utafiti, na kwa hivyo wameshiriki moja kwa moja katika uchaguzi wa mbegu. Hivyo tumewapa wakulima kuchagua fursa ya kuchagua mbegu tatu ambazo mbegu hizo wakisha kuchagua na tutazilinganisha na takwimu zetu na kuona kama je, uchaguzi wao umekidhi vigezo, na baada ya mbegu ambayo itachaguliwa ndio itakuwa ni mbegu bora, ndio tutaweza kuishauri serikali kama mbegu hii inaweza ikaleta matokeo mazuri kwa wakulima.
Pamoja na wakulima leo, hasa wakulima wachague mbegu ambao wataziona katika mbegu hizi ambazo tumezipanda hapa, ni ipi itakuwa ni nzuri kwa
Upande wake katibu wa bonde hilo Hamadi Abasi Simba pamoja na mkulima Salama Hafiz Musa wakizungumza kwa niaba ya wakulima wenzao, wamesema wameridhishwa na aina ya mbegu ambazo wamezichagua kwa ajili ya utafiti, sambamba na kuiomba serikali kuwarejeshea mbegu hizo, kwani kiupande wao tayari wamebaini kuwepo kwa manufaa.
Mbegu iliyokuwa hapa sasa inayoturidhisha kwa mwezi ni tatu, ni iri, lawama na zari. Kwa tukipata mbegu hizi tatu hizi kwa letu hili itakuwa vizuri tu, na tutafanya kazi ya kulima vizuri, tutazalisha vizuri na tutasaidia serikali na tutafanya biashara.
Hizo mbegu sie tushaziafiki, kwani mbegu nzuri katika bonde letu. Sasa kwa hivyo twaomba serikali iturejeshee hizo mbegu zetu tulizoziamini kuwa hizi zatuzalishia.
Utafiti huo wa mbegu za mpunga umefadhiliwa na wadau wa maendeleo World Bank. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.